Unafuatilia maisha yangu, nitakufunga, nitakufunga. Kama ulikusikia Magufuli, mimi ni mafunguo. Unanikoseshaje raha ndani ya nyumba yangu? Wewe kaa makini sana, kaa mbali na mimi. Huwezi kunitafutia namna ya kuishi wala kunichagulia maisha ya kuishi. Ujoka wewe.
Vipi dada, uko poa kweli?
Poa poa.
Mambo anasema.
Salama, sijui kwa nyumbani
Namshukuru Mungu, naona umeniandalia matunda. Najat. Vipi mbona uko hivyo?
Hamna, nipo sawa tu.
Najat, mimi nakujua vizuri afu sijakuzoea ukiwa katika hali kama hiyo.
Nipo sawa, sio hata nipo sawa. Ila nitaka tu kujua kama shuleni unaendeleaje.
Kweli? Mimi shule namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na sasa hivi tuko field.
Oh.
Tukimaliza field tunakumalizia semester ya mwisho.
Eh.
Narudi mtaani.
Basi nakwambia heri. Umalize salama.
Alhamdulillah. Vipi lakini shemeji anaendeleaje?
Nipo kazini.
Ah, amekwenda kazini. Ah, bwana shemeji. Karibu sana. Asemu.
Karibu mume wangu.
Sawa,
Karibu matunda bwana shemeji.
naona. Naona matunda.
Watengeneza tengeneza afya kidogo.
Ndio dunia hiyo.
Eh, siku nyingi hatuonani bwana.
Ukitaka kuiona dunia hiyo hapo hiyo.
Ndio.
Ah, dakika moja tu.
Sawa.
Kidogo. Fanya kitu hapa. Msaada. Umenitaja tu. Shemeji?
Shemeji eh.
Hujakosea. Umepatia sana. Haya matunda bana.
Shemeji, kwani
Shemeji.
kumbe upende kumenyewa?
Ah. Acha kudandia treni kwa mbele bana. Mimi mtu na shemeji yake tena nishindwe kumhudumia shemeji yangu. Ah, matunda. Matunda. Ah, haya matunda bana yamewezekana pesa.
Ndio.
Yeah. Lakini kuna kitu nashangaa. Umepita kote huko ulipopita. Hadi umefika kwangu hapa. Umeona matunda ukayapita. Ukayapita tu. Ukapita, ukapita matunda ukapita. Hadi hujakula matunda yangu.
Mume wangu, unaongea maneno gani mbele ya kaka yangu?
Ah. Mimi naongea shemeji yangu. Eh, bwana shemeji. Hivi kuna tatizo mtu kuongea na shemeji yake? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Haya matunda bana yamewezekana pesa. Nina hakika kabisa ninachokizungumza. Na wewe, huyu dada yako huyu nimemnunua pesa.
Kauli gani ambazo unaambia mdogo wangu mume wangu?
Unajisema data eti? Unazima data? Unazima data? Nyaya zimekatika au zimeenda wapi kwenye maji? Siku tatu hatuna mtandao. Kelele za nini? Haya matunda yapo juu ya milioni 50. Mimi nilitoa milioni 50.
Unafanya nini lakini?
Wewe. Wewe. Wewe kuna kitu unatafuta kwangu wewe. Eh, bwana shemeji. Lakini nilichogundua ni kwamba dhiki ya maisha yenu Yaliwapoteza mkahisi labda tukiomba hela milioni 50 shida zitaisha. Ninyi pamoja na walimwengu wote mmejisahau, mmepotea njia kwa kudhani kwamba dhiki zenu za maisha, mahitaji yenu ya maisha yatatokana na pesa na kuingiza furaha katika mioyo yenu. Ni uongo mkubwa sana. Pesa haziwezi kutoa shida na dhiki ulizonazo. Wengi wenye pesa nyingi wapo vitandani, pesa zao zimeshinda kuwaletea furaha. Kama kuna watu pesa zingewasaidia, ama bwana wakubwa wasingekufa wote, wana pesa. Nasisitiza tena na tena na tena, nitazame ujio wako kwangu, mimi nikuite, mimi nikuite kwangu, sio huyu. Huyu ana kwake huyu, huyu ana nyumba huyu, huyu ana mji huyu, huyu ni mali yangu mimi. Kula bwana shemeji, kula bwana shemeji. Huwezi kupata hela kupitia huyu. Mahari ni zawadi, zawadi. Hata pete ni mahari, pete. Unaposikia mtu ametajirika kwa mahari, kwamba fulani leo ana magari na makampuni, alimwoza mtoto milioni 50, milioni ngapi, amepata hela. Kula bwana shemeji, kula. Kula bwana, kula. Kula bwana shemeji, kula, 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 kula. Kula bwana shemeji, kula. Ah, milioni 50. Mimi na imani kabisa hii imewachoma sana hii. Lakini kama imewachomeni, toeni maumivu yake na milioni 50. Wakuacha mimi.
Dada, inatosha. Relax, inatosha.
Mudi, Mudi.
Najat,
Mudi. Mbona tu message hivi?
Sikiliza nikwambie dadangu.
Hebu sikiza nikwambie. Yaani sikiza kabisa nikwambie.
Ni kweli lakini ni wazi kabisa huna furaha na hayo maisha. Kwa nini uendelee kuitesa nafsi yako? Mimi siko radhi kuona unapoteza furaha, na nilikuahidi kabisa kwamba furaha yangu mimi ndio amani yako wewe. Eh?
Mimi dada yako nakupenda sana Mudi. Na sitaki kupoteza furaha yako wala furaha yangu pia.
Nisikilize. Najat, sikiliza, tufanye kitu kimoja. Mimi niko radhi nikutoroshe. Uende ukaishi mbali, lakini sio uendelee kuvumilia hayo mateso. Utateseka mpaka lini? Hmm? Ni kweli sawa hatuna pesa, sisi ni maskini. Lakini hata amani tukose, amani ya nafsi. Nisikilize mimi. Mimi najua nitakupeleka wapi. Mimi nitakutorosha uende mbali na hapo.
Lakini hilo jambo ni zito sana, ni zito, ni kubwa sana Mudi. Juu tu.
Najat, acha ubishi. Mimi nafanya hivi kwa sababu yako. Mimi nathamini furaha yako dada yangu. Eh? Wewe niachie mimi Najat, wewe niachie mimi, mimi ndo nitajua nafanya nini.
Ah, sawa. Nipe muda nitafikiria.
Oh. Nimefanya maamuzi magumu sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Umeamuaje kujibakiza ndani?
Kuna mbaya. Siku moja moja. Sio mbaya. Karibu.
Sawa. Vipi lakini?
Salama.
Unaumwa shida nini?
Hamna, sio unajua si wengine tunaopenda michezo.
Ah, Azam sawa, sawa, sawa. Nimekuelewa. Mimi hizo ratiba sizifahamu, si unajua mimi na mpira hatujawahi kuwa na urafiki.
Pole.
Lakini vipi hali yako?
Nashukuru Mungu.
Upo kabisa.
Nipo kabisa.
Nimezoea kukuona mwanamke mtata, sasa pako ukae ndani tu umeshinda ndani nashangaa sana.
Nimejisikia tu leo, unajua. Kuna muda unabadilisha mazingira.
Kweli? Kweli. Lakini nimekamilisha ile kazi.